Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nishukuru kwa kunipa nafasi na nipongeze wizara hii kwa kazi kubwa wanayofanya, lakini pia kwa lile jambo la Mchuchuma. Sisi tunawapongeza sana, tunawatakia kila la heri kuhakikisha kwamba linafika mwisho na tunaanza kuona matunda. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze kukoti hotuba ya Mheshimiwa Waziri ambayo anasema: Mheshimiwa Spika, sekta ya viwanda na biashara kwa kiasi kikubwa inategemea shughuli za sekta binafsi ambayo ndiyo inayowekeza mitaji yao viwandani na kwenye miamala ya kibiashara ili kuhakikisha upatikanaji wa bidhaa na huduma nchini unakuwepo wakati wote. Hivyo Mheshimiwa Waziri anasema jukumu kubwa la wizara yake yeye ni kusimamia masuala ya utafiti, ushauri, uratibu, kutoa mwelekeo kwenye tasnia hii ya viwanda na biashara. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, haipingiki kwamba sekta binafsi ndiyo imebeba viwanda na biashara. Na sisi Wakristo tunaambiwa katika Mhubiri 10:19, fedha ni majawabu ya mambo yote. Kwa maana hiyo ni kwamba walioshika majawabu ya mambo mengi ya taifa letu ni hawa wafanyabiashara ambao mheshimiwa unawasimamia wewe na ambao umesema ni sekta binafsi. Lakini katika kuainisha majukumu yako Mheshimiwa Waziri, unasema mnaratibu masuala ya utafiti yanayohusiana na biashara, lakini mnatoa ushauri na mnaonyesha mwelekeo. Kwa maana hiyo sekta hii binafsi inakutegemea sana wewe waziri wa viwanda uwasaidie katika kuratibu mambo yao na sekta zingine au wizara nyingine ili wafanye vizuri zaidi. Mheshimiwa Waziri wa Fedha alitusomea hapa mapato ambayo tumekusanya mwaka jana, nayo yana reflect hii taarifa yako kwamba tulikuwa tumekusanya trilioni 38 ambayo trilioni 23.6 ilitoka kwenye mapato ya ndani, ambayo mamlaka yetu ya mapato ilikusanya trilioni 23.6, na hizo trilioni 13.4 ni fedha za mikopo. Hiyo trilioni 1 ni kutoka vyanzo vingine. Kwa hiyo utaona kwamba fedha nyingi inayokusanywa hata kwenye mapato ya nchi hii inatoka kwenye sekta binafsi. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Waziri, sekta hii inatakiwa iangaliwe kwa umakini mkubwa sana. Wafanyabiashara, wawekezaji kwenye viwanda wanatakiwa kutunzwa. Mheshimiwa Waziri, tunafahamu manufaa ya biashara. Biashara inaanzisha ajira kubwa sana katika nchi. Biashara inaleta makusanyo ya mapato. Biashara inasaidia ujenzi wa miundombinu. Nikafikiria nikaona kumbe kuangalia katika mawaziri hawa, wewe hapo ndio waziri mkubwa wao, wengine wote wale wangekuwa ni mawaziri wadogo wadogo kwako, kwa sababu hakuna barabara bila biashara, bila fedha. Hakuna afya bila biashara, bila fedha. Hatuna miundombinu yoyote itakayofanyika kwenye nchi hii kama hatuna fedha au tumekusanya kodi kutoka kwa wafanyabiashara ambao ni sekta binafsi. Sasa Mheshimiwa Waziri, lazima ujifunge kibwebwe bila kuwa mpole mpole, uhakikishe mtu anayeivuruga sekta ya biashara unapambana naye, na kama unashindwa kupambana naye wewe kwa jinsi ulivyo, kwa sababu wote mna renki moja, basi angalia namna hata ya kumchongelea sehemu ili ashughulikiwe. Kwa sababu Mheshimiwa Waziri, hapa kuna dhambi ambayo inawasumbua sana watoza ushuru tangu enzi za Yohana alishughulika nayo akashindwa, amekuja Yesu akawaacha nayo, mpaka sasa hivi kizazi hiki manabii mitume wanashindwa. Ipo dhambi ya watoza ushuru, na hii imeandikwa katika kitabu cha Luka 3 mstari wa 12 na 13. Maneno ya Mungu anasema hivi: watoza ushuru nao au wakusanya kodi wakamwendea yule nabii Yohana wakamuuliza, hivi na sisi tunataka kwenda mbinguni, tufanye nini nabii Yohana? Akawaambia, msibambikize kodi watu. Dhambi hii ndio inayoharibu sekta binafsi.
Kwanza ya kubambikiza kodi watu. Mheshimiwa Waziri, wewe ni kuratibu, ni kucoordinate, ni kufanya mambo yawe fair kwenye sekta zote, kuongea na wenzio professional wengine ili kuona umuhimu wa biashara. Wao wanaona tu fedha zinatiririka hazina, hawajui wewe unazidi kuwa mfupi kwa kuhakikisha kwamba biashara huku zinakomaa, zinazalisha. Sasa usiwachekecheke, wasemelee. Kama unashindwa kupambana nao wachongee, kwa sababu leo hii kuna watu bado wanafunga biashara. Iringa kwangu mimi wafanyabiashara wangu wananipigia simu wiki nzima wanafungiwa biashara. Karne hii tunajifunza kwenye biashara, meneja yeyote mwenye akili anatumia watu kufikia malengo yake, sio nguvu. Sasa wenzetu hawa wakusanya ushuru na watoza ushuru waangalie kama wana mameneja ambao bado wanatumia nguvu, hawatumii akili, wawatoe waweke wale wanaotumia akili. Na mimi nataka nikwambie mawahasibu sio mameneja wazuri sana, kwa sababu moja ya theory za uhasibu ni conservatism, kuwa rigid tu bila sababu. Yani mtu anajimwambafai tu, yuko tu rigid, hataki kumsikiliza mtu, akipita amenuna tu, ndo style. Yani rigidity ni conservatism, ni one of the theory ya wahasibu. Tafuteni ma managers.
Taarifa.
Taarifa inatoka
Mheshimiwa Mwenyekiti, mchangiaji anachangia vizuri sana. Nataka tu nimpe taarifa mchangiaji kwamba wahasibu hawa wao wanachojua ni debit and credit, wala sio conservative by nature.
Mheshimiwa Jesca, unapokea taarifa.
Mheshimiwa Twaha, mwakilishi wa wananchi kutoka Kibiti, ni mhasibu, lakini mimi pia nilisema siku ile ni daktari wa DBA. Najua theory za wahasibu ni conservatism, abishe kama sio. Conservatism ni one of their theory, yani ndio utaratibu wao. Lazima wewe sio mhasibu kama uko conservative. Sasa hawa ni kanuni, hawa sio mameneja. Lakini mameneja ni watu ambao anaweza kaongea na mtu akamtia moyo, akamuelewa kwa maneno, akalipa kodi willingly. Mimi nimekuambia Iringa leo watu wanafungiwa biashara leo, watu wanaandikiwa kodi za miaka iliyopita. Mtu amepewa notice ya kodi ya mwaka 2013. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisema, jamani, hizi kodi za miaka 6 hizi hebu tuachane nazo. Na ukishaona mtu siku zote anafuatilia viporo, huyo ameshafika mwisho, hana uwezo wa kudeliver kitu kipya. Mwenye uwezo wa kudeliver kitu kipya atatafuta mbinu mpya na vyanzo vipya vya mapato, sio kurudi kutafuta viporo walivyoviacha wenzio huko nyuma. Leo hii unakwenda kufunga biashara, umeshindwa kuongea na haya mambo yalishaambiwa yasifanyike. Hii hapo tena tuna jambo lingine hapo kwa wenzetu hawa wakusanya kodi. Nimesema kudai kodi za zamani, nimesema kubambikiza kodi, kutengeneza uadui na wafanyabiashara. Lazima wakusanya kodi, Mheshimiwa Waziri, wajue kwamba hata mishahara yao na suti zao na viti wanavyokalia kule maofisini vinatoka kwa yule mfanyabiashara mdogo anayekuja kumkadiria kodi pale. Yaani wao sio mabosi, wao ni watumwa. Wale wanaokwenda pale ndo wameshika majawabu ya maisha yao wao na mishahara yao. Mimi ni yani, hicho ndicho kinachotuangusha. Hawa TRA wangekuwa na uwezo wa kukusanya zaidi ya hizi trilioni 23.6 wangeweza. Halafu lazima wajue kwamba wafanyabiashara ni magenius na maintelligence, ndio maana wako wachache. Ni watu wanaotumia akili kubwa sana, huwezi kumshinda. Na uchumi ukishaharibu mazalia yake ni kama uyoga, kuurudishia ni shida. Hapa tunahangaika na dola, tunahangaika dola hamna, dola hamna. Hapa ni practice iliyofanywa wakati ule wa kuharass bureau de change. Leo tumepoteza style, mpaka turudi kwenye line itatupa shida. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, vitu kama hivi hutakiwi kuviruhusu. Semelea, semelea, maana wengine watakunani, watakunani, watakusumbua. Mheshimiwa Waziri, kitu kingine ninaomba sasa asemelee wapi? Kuna mtu anauliza asemelee, yeye anajua, mbona yeye hajauliza? Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu kingine tunaomba sana Mheshimiwa Waziri, muwe karibu na hawa wafanyabiashara wadogo.
Kwa sababu kila unayemwona ni taikuni leo alianza kama mbuyu, ulianza kama mchicha. Kwa hiyo harassment ya wafanyabiashara wadogo kama machinga ndio hatuna future ya kuja kuwa na wafanyabiashara wakubwa. Wewe hii ni sekta yako na unawasimamia mamangu. Naomba pamoja na kwamba wamepelekwa kule maendeleo ya jamii, lakini wale ni wafanyabiashara. Nyinyi wizara zenu zinaingiliana. Washikiliwe hawa, wakuzwe, watakuwa. Wakikua watatuletea kodi kubwa. Wakishatuletea kodi kubwa hapa tutasolve majawabu ya mambo mengi sana. Umeme tunalalamika humu, tunadai sijui nini, tunadai barabara, tunadai madaraja, tunadai dawa, tunadai sijui bima za afya. Wale ndio wameshika majawabu. Watumishi wa umma nchi hii sio wengi, nao wanajitahidi sana, wanalipa kodi sana, ni kati ya walipa kodi wazuri. Wale wa kuangaliwa, wazabuni wa nchi hii ndio wafanyabiashara, ndio walioshika majawabu. Leo unamstafu mtu anasave chakula kwenye shule, mama tu nini anasaga unga, humlipi ile hela. Usipomlipa hela kwa miezi 6 umemuua, anaenda kunuaje mahindi aje aendelee kulisha na yeye aendelee na biashara? Kwa hiyo wafanyabiashara wa ndani, wazabuni walipwe. Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, tunaomba lingine.
Asante sana mheshimiwa, nimekuvumilia kidogo ili Ndio.
Muda umeisha. Asante Mheshimiwa Waziri, naunga mkono.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Jesca Msambatavangu. Nilimtaja Mheshimiwa Vedastus Manyinyi, Mheshimiwa Isaac Francis Mtinga ajiandae.